Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV. Acha nikwambie, acha nikueleze, hususan ni swala la usajili ambao mpaka sasa klabu ya Yanga wamekuwa wakiufanya. Tukianza na usajili makini kabisa ambao wameufanya katika msimu mpya wa 2024-25, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka ambaye ameitumikia miamba mikubwa nchini ya soka Tanzania, Simba Sports Club. Chama ambaye amefanya makubwa akiwa na Simba, Chama ambaye amefanya makubwa akiwa na mnyama, amewafikisha robo fainali mara tatu, ametoa mataji matatu ya ligi kuu, mataji ya FA pamoja na mafanikio mengi makubwa aliyopata akiwa na wanalunyasi Simba Sports Club. Huyu ni Chama. Tukiangalia upande mwingine tunamtizama Prince Dube, mwamba ambaye amekiwasha akiwa na Azam FC, Smiling Killer, mwamba ambaye amewafunga sana Simba, mwamba ambaye amewafunga pia sana Yanga, mwamba ambaye mpaka sasa amefurahia kujiunga na Yanga. Amekuja Yanga kutafuta mataji. Akiwa Azam hakufanikiwa kupata mataji, lakini kwa sasa amekuja Young Africans kutafuta mataji ili aweze kukamilisha miongoni mwa ndoto zake ambazo alitaka kuzikamilisha. Acha nikwambie, acha nikueleze, hili dili la sasa ni kubwa sana. Tukienda tukimtazama fullback ambaye ametokea katika klabu ya FC Lupopo, Shadrack Boka, mwamba ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala, mwamba ambaye alipatiwa jina la waziri wa maji. Mwamba ameondoka, amekuja Boka. Mambo ni mengi, muda ni mchache, tusubirie sajili zingine ambazo Young Africans wanapanga kuzifanya. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV. Acha nikwambie, acha nikueleze, usajili wa Yanga na Simba ni noma. Watu wanashusha vyuma, watu wanashusha watu kweli kweli, watu wanashusha vyuma na watu kweli kweli. Subscribe, like na share na comment.